Simba yenyewe hii inatambaa tambaa.
Hatima yenu msemaji amesema mnayo nyinyi wenyewe.
Nani? Wanao wenyewe huko, mimi sina hatima yao, wasiniingize kwenye upuuzi wao. Timu inacheza umeshikilia roho. Mpira ukienda goli unasema mimi naangaliaga mpira kwenye vibanda umiza kwa sababu mechi zenu mimi siji. Mechi zao mimi sikanyagi, mechi za kijinga zile.
Wanasema kwamba wewe ukanyage mechi za Simba unaogopa utapigwa na mashabiki.
Yani sikiza kwamba sitaki tu kumpa mtu trending, wala wasenye wana roho mbaya sana. Wakatili sana, wakanifanyia ukatili uwanjani, mimi nataka hizo shida. Nawaambia hivi, zile mechi naziangaliaga mimi kwenye vibanda umiza. Mwanangu, timu inayocheza na Simba ikishika mpira, mashabiki wa Simba wanainama hivi. Hadi wasikie kule labda mtazamaji sema go la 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 la. Amepiga pembeni wanainuka huko. Afadhali. Sasa shida timu hamna pale.
Shida nini?
Yaani ile timu uimara wa ile Simba, uimara uko sehemu mbili tu. Alafu ni sehemu ndogo sana. Goalkeeping na mcheza Manula gani?
Manula ina maana.
So Manula, Ayubu Rakledi na pale mbele Mwamba basi.
Mwamba nani Saido au?
Clatous Chota Chama.
Sema siku moja ukimwona Faisal anaongoza kwa magoli, ujue Azizi ana kipolo. Ukimwona Faisal anaongoza kwenye mechi magoli, ujue Aziz Ki ana kipolo. Kama mechi zitakuwa sawa sawa, basi amini ninachokwambia, Faisal hawezi kumkuta Azizi kwa magoli. Na hii ligi ambayo unaona kina Mayele wamefunga magoli 16 17 kwa Azizi 20 goal anafikisha.
Itakuwa tofauti.
Yaani goli 20 Azizi anafikisha bila shida, nani kiamua kubeti na Kolo na nani na nani.
Stefanio. Zibaki mechi 11 hapo.
Aja kaka, mechi 10 ambazo hizo mechi 11 ambazo zimebaki, Azizi ana goli zaidi ya goli 9 10 hapo. Yaani goli 20 Azizi anafikisha bila shida.
Wastani wa ubingwa ni kama wananchi mnauona unakaribia hivi, upo kwenye kona hivi.
Wastani wetu wa ubingwa kaushikilia Azam.
We
Tunamalizana naye Azam tarehe 17 tunatangaza ubingwa rasmi.
Jumapili
Njoeni muone tunavyotangaza ubingwa. Yaani hakuna uko mbele, hakuna kizuizi.
una maana gani kusema mnatangaza ubingwa wakati mnyama naye yupo kwenye?
Yaani mashabiki wa Yanga sasa hivi kama kuna sehemu umejificha unategea ubingwa, ubingwa uko mechi na Azam. Tuushinde ule mchezo na Azam, tunatangaza ubingwa rasmi. Na kama kuna mtu anabisha basi njoeni muone tukichukua alama 3 tukiwa tunatangaza ubingwa.
Lakini kuna mechi nyingine ambazo hajacheza ikiwemo mechi na mnyama.
Huko mbele hamna mechi bwana wewe, huko kuna sasa wewe Kola anaweza kucheza na sisi.
Mechi ya Simba.
Sisi shaambia kuna timu lazima tuipige 10. Na hiyo timu ni siri yetu. Lakini kuna timu nje ndani itakuwa imejumlisha magoli jumla 15. Sasa wewe utaitafuta. Katika hao walokula 5 5, yupi atakula goli 10 ili ukijumlisha ziwe 15.
Wakina nani?
Simba Sports.
Wale kwamba bwana wimbo wao ni ule ule kila mwaka robo, kila mwaka robo. Huo wimbo haubadiliki. Haubadiliki hata siku moja, kwa sababu sisi kila mwaka huwa wanatuambia tusema kwamba we ndio hapo hapo umeishia, lakini kwa sababu nilikuwa shirikisho, wakasema kwamba oh, Klabu Afrika naenda kukutoa, nikaenda nikachapa. Nikaja nikaingia kwenye makundi. Kwenye makundi mechi ya kwanza nikapigwa na nani yule? Na nani yule anaitwa Monastiri, kanipiga chuma mbili. Wakasema kwamba we huku kuwezi, we unaishi hapo hapo utashika nafasi ya mwisho. Matokeo yake nikaingia robo. Oh, robo si ni nani unakutana, si umekutana nani si na nini, nikaingia nusu. Kunusu nikafika mpaka finali, nikatolewa kwa kanuni, yule mtu akachukua ubingwa kwa kanuni. Kwa hiyo ingekuwa kwamba ingekuwa kama Uingereza ambao kwamba alishatoa goli la ugenini, ina maana pale zilikuwa zinaenda penalti na ningerudi na kikombe hapa. Cha kikombe cha kwanza kingekuwa hapa, ningekuwa nasubiri cha klabu bingwa nikilete hapa.
Baadhi ya wapinzani wenu Mamelodi Sundowns wameonekana katika uwanja huu wa Chamazi leo wakiwa,
Acha waonekanike kwamba kumwonyesha sema kwamba kuifuatilia Yanga ndo kupotea zaidi. Yaani ukiifuatilia tu Yanga ndo unafungwa zaidi. Waliifuatilia Yanga Belouizdad walikuja wakala 4. Kwa sasa nao waangalie, bora hata wangekaa South wakaendelea kuyasoko kuyajenga huko kwao, lakini kuja kuifuatilia Yanga ndo kupotea zaidi.
kwa maana ya kwamba wanakwenda kupoteza,
Yaani wale tunachapa. Tunachapa, tunatandika, tunaua kabisa.
lakini ni kama mnawadharau vile.
Kwani sisi sio mabingwa wa Tanzania? Lazima tuwadharau. Kwa sababu gani? Mimi na Diala, mimi na Kwasi yao, mimi na wachezaji ambao wana performance kubwa. Nina Aziz Ki na Pacome na Max, nina Msonda na Gwede. Sasa unafikiri anatokea wapi kwa mfano?
Lakini kikosi chao mmekiangalia,
Kikosi chao tulisha kizoea, ndio maana nimekuambia hivi kikosi chao ni cha timu ya taifa.
wana golikipa hatari sana
Yule golikipa ni sawa na Manula tu.
ni zaidi ya skin protected.
Ni sawa na Manula.
Lakini wana kiungo mmoja Mokoena.
Nakwambia hivi, hao waona wataja hao ni sawa na viungo wengine kama akina Kapombe.
Yani hao ni sana akina Kapombe, ni sana na huyo huyo goalkeeper unayemsema, yani ni sana Manula.
Wale viungo wa Simba ni ujiuji.
Sasa si wanasema kwamba zimu ilikujualo ndio maana labda Akamiko anawaweza, lakini Waarabu
Ngoma yuko slow motion. Akikutana na kiungo mwenye nguvu na kasi anapotea. Clatous Chota Chama akikutana na watu wanaofika miguuni anapotea. Kwa hiyo Simba all in all. Simba inahitaji maombi. Kama mimi ningekuwa na mamlaka saizi ningemuita Mamposa, nikamuita mzee wa upako, nikamuita Kwani Musa, tukawakusanyisha pale wakaanza kuiombea ile timu, angalau mapepo watutoke tupate chochote kitu. Timu yetu kwa sasa ni mbovu. Jwaneng Galaxy anaweza kwa sababu Jwaneng Galaxy akipata hata goli moja kwa Mkapa ameenda yeye. Sasa unataka goli moja anaenda. Sasa unataka nini kingi? Goli moja anaenda.
Benchika master wa michezo hii mikubwa ya Kafu amechukua ubingwa msimu ulioisha kombe la shirikisho.
Angalia alikuwa na timu gani? Ushanielewa? Salimfunga Yanga eh? Alikuwa na timu gani? Alikuwa na kikosi. Alikuwa na watu wameweka hela, so huku wajanja wajanja. Nisikize nikwambie, Simba haitoboi. Simba kwenye mechi ya Jwaneng Galaxy haitoboi. Na kama ikitoboa, mimi leo Mchome natoa ahadi. Simba mechi ya Jwaneng Galaxy akitoboa, mje na prize mniminye hadi zipasuke.
Ahadi zako hizi.
Mimi nimetoa ahadi. Waniminye hadi zipasuke. Mimi nishawaambia Simba akitoboa akamtoa Jwaneng Galaxy, sio mambo ya kanuni, akamfunga, waje na prize waniminye hadi zipasuke. Washanielewa.
Bana, kwanza unadhania nini hasa kiliwafelisha Simba pengine labda kushindwa kuchukua alama tatu kule na mpaka unaanza kuwaza unaona kabisa njia inakuwa ngumu?
Simba, nisikize nikwambie kitu kimoja. Simba kuna wachezaji ambao wako pale, ushanielewa, hawana classic ya kuwa pale. Kwa sababu gani? Unacheza timu na ASEC Mimosas ambayo iliyofuzu. ASEC Mimosas kacheza dakika 90, kama ana shuti nyingi mbili za on target ni mbili au moja. Tena ni shuti ambayo hata mimi ambaye sijui kudaka naidaka kwa mkono mmoja. Ushanielewa vizuri. ASEC Mimosas amekaa nyuma ya mstari. Yaani kuna moment hadi golikipa kwa anatoka analiacha goli. Anamwambia Sadio Kanouté funga, anapiga nje. Yaani golikipa kana anamfuata anamwangalia, nizabe makofi hili hivi lina akili kweli hili. Golikipa katoka. Tena ule mpira sio kwamba ulimpokonya, kauachia. Umefikia Sadio Kanouté. Golini hamna mtu. Funga.
Alafu mwambie Sadio afunge.
Yaani kama kafa wenye labda ngoa hamna kamera pale. Walio jamaa angemzaba makofi. Akia Mungu ule ni uzembe. Golikipa katoka, kaliacha goli. Anamwambia funga. Unarukaruka. Saizi Simba ndio tunatafuta suluhu tu, tumepoa. Tunakula zetu. Unaangalia mpira unakula popcorn. Sio mpira wa pressure tena. Tushamua ASEC kwake una pointi ngapi? Unaanza kuna pointi 7. Kula popcorn. Unatafuta sare tu.
Ila umeshindwa.
Lakini sasa hivi tuna pressure. Jwaneng Galaxy haji kukaa nyuma kwa sababu hana cha kupoteza.